Naam, natumai buheri wa afya na hujambo mtazamaji wa EATV. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kuangazia machache miongoni mwa yale mengi yaliyofika mezani kwetu Jumapili ya hii leo. Tuanze kupekua Kurasa kwa hili. Mwenyekiti wa chama cha NCCR Mageuzi ambaye ni mwenyekiti mwenza wa kundi la Umoja wa Wananchi UKAWA ameshangazwa na kile alichokiita kuwa ni upindishaji wa sheria juu ya uhalali wa kusitishwa au kutositishwa kwa bunge maalum la katiba. Akizungumza wakati akitoa maazimio ya mkutano wa halmashauri kuu ya chama hicho iliyokutana jijini Dar es Salaam, Mbatia ameonyesha kushangazwa na kauli ya mwanasheria mkuu wa serikali Jaji Frederick Werema kuwa hakuna mwenye uwezo wa kusitisha bunge hilo, ambapo Mbatia amehoji wapi bunge hilo lipata uhalali wa kusitisha vikao vyake kupisha vikao vya bunge la bajeti.
Hakuna kipengele chochote au kifungu chochote cha sheria hiyo kinachosema bunge likishamaliza siku zake 70 kama halijamaliza kazi yake liahirishwe. Lakini tulikaa Dodoma, licha ya kwamba tulikuwa tumetoka, alipofika tarehe 25 ya mwezi wa 4 bunge lilikuwa limeshafanya kazi yake kwa siku 68 tu, lakini liliahirishwa kwa ajili ya kupitisha ukumbi ule kwa ajili ya shughuli za bunge la bajeti. Hiyo sheria ya kuliahirisha waliipata wapi? Huu undumila kweli unanipa shaka sana. Hiyo sheria ya kuliahirisha ile bunge waliipata wapi? Leo wanasema hakuna kinachoweza kusitishwa, hakuna kinachoweza kuahirishwa. Unajua unafiki ni kitu kibaya sana. Baya kutumia hekima na busara tu, yani vitu vya ajabu ajabu tu.
Tuendelee na Kurasa. Katika hatua nyingine, Mheshimiwa Mbatia ameshangazwa na kile alichokiita kuwa ni kukosekana kwa daftari la kudumu la wapiga kura, huku Tume ya Taifa ya Uchaguzi ikishindwa kufanya maandalizi ya uchaguzi mkuu ujao licha ya muda kuwa umekwisha. Kwa mujibu wa Mheshimiwa Mbatia, kukosekana kwa daftari linaloeleweka la wapiga kura sambamba na kutokuwepo kwa Tume Huru ya Uchaguzi ni ishara mbaya kwa ustawi wa amani na demokrasia nchini, ambapo ameonya kuwa Tanzania inakabiliwa na tishio la kuingia katika machafuko ya wenyewe kwa wenyewe iwapo mapungufu hayo yatashughulikiwa haraka iwezekanavyo.
Tumebaki na chini ya miezi 10 sasa kwenda kwenye uchaguzi mkuu mwakani. Hatuna daftari la wapiga kura. Kati ya vitu vyote vinaweza kuleta machafuko nchi hii ni daftari la kudumu la wapiga kura. Yaani kitu ambacho kingetakiwa kufanyika sasa hivi na wadau wote, iwe ni serikali, bunge, wenye nia njema na taifa hili, akili zetu zote zingekuwa zinaenda kwenye Tume Huru ya Uchaguzi na kuandaa daftari la kudumu la wapiga kura. Hata kama ni kuboresha tu ili lilopo sasa hivi, ingetakiwa nguvu, akili zetu zote.
Tuhitimishe Kurasa kwa hili. Baadhi ya wazee wa mkoa wa Dar es Salaam wamewataka Watanzania kutowazomea wajumbe wa bunge maalum la katiba, hasa wale wanaotoka pande hasimu za Umoja wa Katiba ya Wananchi UKAWA na wale wa Tanzania Kwanza, kwa madai kuwa kinachowakuta wajumbe hao ni nguvu za shetani kiasi cha kutojua mapenzi na jukumu lao kwa taifa. Akizungumza na waandishi wa habari leo jijini Dar es Salaam, kiongozi wa wazee hao, kapteni mstaafu wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ Alhaji Mohamed Ligora amesema badala yake Watanzania waombe Mungu azikutanishe pande hizo ili zifikie mwafaka na kuendelea na mchakato wa katiba mpya.
Kuna shetani anafanya kazi ya kuwagonganisha binadamu. Sisi Watanzania tusicheze na mashetani, sisi tucheze na Mungu. Ili kucheza na Mungu kisawasawa, hakuna kuwazomea UKAWA. Maanake maneno mengi magazeti yakiandika UKAWA amnazo, wengine wanasema UKAWA ndio wenye nazo. Ni kitu gani kinafanya? UKAWA hawa ni jina tu, lakini waliomo ndani ya UKAWA humo ni viongozi na wananchi wanaotoka vyama vitatu: NCCR Mageuzi, Chadema na CUF. Sasa kwa nini wazomee? Yale yamewakuta na wale waliobaki bungeni yamewakuta. Haya ni majanga.
Tumekufungulia na kufungia Kurasa kwa machache miongoni mwa yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kipi kitajiri? Tafadhali usikose kutazama dakika chache muhimu za Kurasa na kisha tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote waliofanikisha Kurasa, jina langu Steven Mumbi na nikutakia utazamaji murua wa vipindi bomba na makini wa mwishoni mwa juma kutoka hapa EATV.
Kurasa imedhaminiwa na Tigo.